Moja ya taarifa kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu usiku huu ni kuhusu kutenguliwa kwa uteuzi wa Waziri wa Katiba na Sheria. Taarifa hii ikiwa imesainiwa na Zuhura Yunus inasema Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ametengua uteuzi wa Naibu Waziri wa Katiba na Sheria Mheshimiwa Pauline Filipo Gekul. Sababu za kutenguliwa kwake hazijaelezwa, lakini muda huu nataka nikuletee baadhi ya taarifa ambazo zimekuwa zikitoka siku ya leo zikiwa zinamuhusu Mheshimiwa Gekul, yani kimaanisha ni tuhuma mbalimbali, ambapo leo kuna kijana anaitwa Hashim Filemoni ambaye ni mkazi wa Babati mjini. Alieleza kwamba alikamatwa eneo lake la kazi pale Lake View Garden, ambapo ni hoteli mali ya mbunge wa Babati ambaye ni Mheshimiwa Gekul, na kupigwa, kujeruhiwa na kuwekewa chupa katika maeneo ya haja kubwa. Hashim Ali anasema Pauline Gekul alitoa bastola akamweleza. Hashim Ali anasema Pauline Gekul alitoa bastola akamweleza. Hashim Ali anasema Pauline Gekul alitoa bastola akamweleza achague kukalia chupa mwenyewe au apigwe risasi na mwili wake utupe katika ziwa Babati. Akagoma, wakampiga sana, wakamuingizia chupa sehemu ya haja kubwa. Hayo ni madai ambayo yameelezwa.
Ya leo nianze kwa kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa maamuzi aliyoyafanya kumtumbua naibu waziri huyu wa sheria, hata kama barua yake ambayo ameandika iliyosainiwa na Zuhura Yunus ambaye ni mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu haijaeleza sababu, lakini vitu vinavyohusishwa na kisa cha waziri huyu kutumbuliwa vinaonyesha wazi kwamba alistahili kweli atumbuliwe. Lakini katika pongezi hizi ni jambo la ajabu kidogo kwanza kupongeza mamlaka hii, japokuwa tusikalilike kwamba ni watu ambao tunakosoa kila mahali. Hapana, kuna mahali unafanyika uamuzi wa kiutu na kibinadamu ambao tunaweza tukapongeza. Katika pongezi zangu hizi za waziri, naibu waziri huyu ambaye amehusishwa na matukio ya kijana kupigwa na kulazimishwa kukalia chupa na baada ya kukataa kuingiziwa chupa sehemu ya haja kubwa, ni vitendo vya kikatili. Lakini pamoja na vitendo hivyo kuwa ni vya kikatili na rais kufanya uamuzi huo, napongeza kwa kutumia lugha hii kwamba hii ndiyo maana ya maandiko ambayo watu tunayasoma kwenye Biblia hii takatifu kwamba wateteeni wanaoonewa. Mara kadhaa tumetambuliwa au kusomeka na watu kana kwamba ni watu ambao ni wabaya au tunapingana au kushindana na mamlaka, lakini hatujawahi kwa hivyo, ila tu tungependa mahali pa utu na ubinadamu huo unajulikana, huu ni utu, huu ni ubinadamu, na ubinadamu uonekane una thamani kuliko cheo cha mtu yoyote. Lakini pia niongeze eneo hilo kwamba ikiwa Mheshimiwa Rais angekuwa anafanya hivi kwenye kila jambo ambalo linalalamikiwa, tusingekuwa hapa leo. Kwa sababu gani? Mchungaji Mbarikiwa alilalamika kwenye ishu kama hizi hizi ambazo kuna mtu alikiri, aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa wakati huo. Sasa hivi tunazungumza, hii sasa hivi ni Novemba 25, tarehe 20 Februari mwaka 2023, aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa Said Hussein Masoro alikiri kwa kinywa chake kwa kupitia simu ya mtu aliyemtuma kwenda kwa mchungaji Mbarikiwa kwamba bwana, unajua mtoto wake alikufa. Akajibu ndio, ndo tulijua kuwa tutamtuliza. Vitendo hivi tumekilalamikia hichi kitendo kwa siku nyingi. Leo nikiwa na kutumia salamu hizi za pongezi Mheshimiwa Rais, na kukumbusha ukumbuke kilio chetu juu ya damu ya ndugu yetu Wokovu Mbarikiwa, kwa sababu tayari huyu ndugu Said Hussein Masoro alijitapa mwenyewe kwa kinywa chake.
Na tukio hili la naibu waziri linaonyesha wazi kwamba matukio haya yapo na yanafanyika ndani ya nchi ya Tanzania. Huenda mengine yanafichwa chini ya kapeti hayaonekani, lakini hili limekuwa ni tukio ambalo limeonekana. Alimada mmemchukulia hatua huyu naibu waziri, wachukulia hatua na wengine. We cry for the blood of our beloved sister. Tunalia kwa sababu ya damu ya ndugu yetu, dada yetu, mpendwa wetu, kwamba kuna mtu ambaye alijitokeza akajinadi kwamba yeye ameua. Yeye hakusema ameua, ila alisema ndio tulifanya hivyo ili tumtulize. Tusingefanya hivyo, nisingefanya hivyo ningeonekana sitoshi. Maana yake kwa vyote vile yeye alihusika. Na tukizungumzia mkurugenzi mkuu wa TIS, hiyo ni timu kubwa ya watu ambayo yeye anaweza kawa alikuwa na ratibu, lakini alienda kuwa sio yeye. Alitumia njia gani yeye ndo anajua, lakini yeye kama yeye angetakiwa achukuliwe hatua kama hizi, kuweka nidhamu hata kwa watu hao wanaoitwa TIS, usalama wa taifa, wasiwe ni watu ambao wanachukua maamuzi yote ya kuumiza, kuua watu au kutesa watu ati kwa sababu wao wana vyeo. Mimi nimependa huyu naibu waziri kama kweli amehusika na hicho kitendo cha kumpiga huyo kijana na kumuingizia sijui chupa matakoni, kisa kwa sababu eti sijui ameenda sijui kuchukua mchanga, mara sijui unyayo, mara sijui kwa mganga. Anayo haki kweli ya kusimamishwa huyo naibu waziri, na sio tu kusimamishwa naibu waziri, huyo apelekwe mahakamani, apelekwe mahakamani kwa sababu amefanya kitendo cha unyanyasaji. Ni kitendo cha unyanyasaji, ni kitendo cha kikatili, ni kitendo cha uaibishaji. Angalia kwa mfano leo, huyo kijana anaificha wapi sura yake? Watu Tanzania nzima leo hii wanajua ameingizwa chupa matakoni. Anaificha wapi sura yake? Anaificha wapi sura yake? Watu kama hawa hawataki kabisa kukaa kwenye vyeo, ikiwezekana hata kadi ya chama anyang'anywe. Siamini kama itikadi za CCM zinaruhusiwa na wabunge wanaoweza wakawa wanafanya vitu visivyokuwa na kichwa wala miguu namna hiyo. Ikiwezekana hata kadi ya chama anyang'anywe na hata ubunge wake ndo uishie hapo. Ashike adabu na ajue cheo si dhamana ya kufanya lolote kwa yeyote, kama kweli imethibitika amefanya vitendo kama hivi. Cheo isiwe dhamana ya kuwa mtu unaweza kumfanyia chochote yeyote. Huyo kijana leo hii anaficha wapi uso wake? Haya, turudi. Kuna ndugu yetu amepotea hapa katikati, amepotea. Bado tunamkumbuka, bado tunamkumbuka, tunamkumbuka sana sana sana, na tumelia kwa lugha mbalimbali. Ni kama rais haujasikia leo ninavyokupongeza, ninavyokutumia salamu hizi za pongezi kwa kuchukua hatua. Nafahamu ni kweli kuna mambo mengi ya kipropaganda ambayo yanakuwepo. Nafahamu ni kweli huu ni wakati ambao 2024 nakaribia, 2025 uchaguzi mkuu nakaribia, kuna propaganda za kuonekana sawa. Baadhi ya propaganda ambazo zinaweza zikaweka mambo sawa, sisi hatuna shida nazo, twende na hizo propaganda. Ila swala ni kwamba tuna damu ya ndugu yetu imepotea, tumelia kwa lugha nyingi, ni kama hujasikia rais. Nao kutumia salamu hizi za pongezi na kuomba unisikie kwamba vitendo kama hivyo, huyo ni kweli yeye ameingizwa chupa matakoni, ila sisi tuna ndugu yetu amepotea kwa vitendo kama hivyo vya watu kulingia vyeo. Tungekuwa tunaona watu kama hao wanatumbuliwa, naamini kungekuwa kuna nidhamu katika utumishi wa umma. Kwa hiyo kuna nidhamu. Lakini pia huyo huyo mhusika ndo aliyekiri kwa kinywa chake kwamba unajua Mbarikiwa na kesi mahakamani, akajibu ndio, mimi ndo niliyemshikilia. Leo hii Mbarikiwa yuko gerezani kwa kesi ambayo aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa usalama taifa alikiri kwamba mimi ndo niliyemshikilia. Hiyo ni translation kwamba ndani ya nchi ya Tanzania kuna watu wanatumia madaraka, wanatumia nafasi walizonazo kuwa ni lungu la kufanyia ukatili na kuwatesa watu. Yaangalie haya, yaangalie na haya pia. Na mimi na sisi pia ni binadamu, ni watu, ni watu. Tuna haki ya kulia, tuna haki ya kulalamika, lakini pia tuna haki ya kusikilizwa saa tunayolia au tunayolalamika. Tuna haki ya kusikilizwa au kujaliwa, kwa sababu sisi pia ni wanadamu, lakini pia ni raia, ni Watanzania halali Ambayo tuna haki ya kulalamika pale ambapo vimfanyika vitendo kwetu ambavyo sio sawa, sio sahihi. Mimi niishi hapo kwa leo, nikituma salamu hizi za pongezi sana kwa Mheshimiwa Rais, lakini yachukulia hatua pia ya mwingine. Kifo cha our beloved sister Wokovu Mbarikiwa na kufungwa kwa Mbarikiwa kwa kesi ambayo mtu alishakiri amemshikilia. Ungekuwa unachukua hatua kama hizi kwenye kila eneo, kusingekuwa kuna wananchi wanaolalamika hivi kwamba bwana kule kuna uonevu kule, kwa sababu watu wangeshika adabu, wangeshika adabu na nafasi zao, wangeshika adabu. Na huyu waziri kama kweli amehusika, huyu naibu waziri asiachwe tu hapo, asiachwe hapo, asiachwe hapo, apelekwe mahakamani, anyang'anywe kadi ya chama, wanachama wake ndio ishie hapo, ubunge ndio uishie hapo, ubunge isiwe jeuri, uishie hapo, uishie, akaozee jela, akaozee jela. Sio tuna hasira na watu, a wanadamu ukiwaacha wafanye maovu watafanya maovu sana. Lazima washike adabu, ifike mahali wawe wana uwezo wa kushika adabu. Sasa niishie hapo, niishie hapo. Mungu tu akuwezeshe na akuongoze sana Mheshimiwa Rais, ufanye maamuzi sahihi katika mambo haya ambayo nimekuletea hoja zake pia. Naamini sisi pia ni binadamu na tunayo haki ya kulia na vilio vyetu vikasikilizwa. Amen.